Namba 183 utakaochezwa kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 usiku. Mchezo huu ni kati ya Simba Sports Club ambao ni wenyeji kutoka hapa mkoani Dar es Salaam na Kagera Sugar ambao wao wanatokea mkoani Kagera. Mkutano huu tunaenda kuzungumza na makocha pamoja na manahodha wa timu hizi mbili wakielezea maandalizi yao kuelekea mchezo husika, na kwa kuanzia tupo na kocha msaidizi wa Kagera Sugar Buberwa Bilkes, lakini akiwa ameambatana na nahodha Faisal Nassor ambao kwa muda huu sasa wanaenda kupata nafasi ya kuzungumza na wapenzi wa ligi kuu ya NBC kuelekea mchezo huo wa kesho. Karibu kocha Buberwa, zungumza kuelekea maandalizi yako na mchezo husika kwa ujumla.
Ya, asante sana. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu alitujalia kufika siku hii ya leo, kwa maana si kwa ujanja wetu, kutaka kwake. Na pili kumshukuru kwa sisi kama timu Kagera Sugar Football Club kwa safari kidogo ndefu. Ni kipande ukiangalia tumecheza game juzi tarehe 7 Geita, takriban siku mbili, jana tarehe 9 za kufika mjini Dar es Salaam. Na kitu katika upande wa mchezo mpaka maandalizi yetu ya mwisho jana, squad nzima kwa maana timu nzima wote vijana wako sawa, morale mood iko safi, wako tayari kwa mchezo wa kesho. Na kwa taarifa ya daktari niseme timu wachezaji wote wako safi, hakuna mwenye matatizo yoyote, na tuko tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Simba, na tunatambua umuhimu huo. Tunatambua umuhimu wa game hiyo, na tunajua ukubwa wa Simba. Simba ni timu kubwa, tunaheshimu, ni timu ambayo kidogo ina ukomavu, kwa maana timu ambayo naweza kutumia lugha nyingine kwamba ishapambana mapambano makubwa, lakini sisi kama Kagera Sugar tumejipanga, tuko tayari na hakuna tunachohitaji katika mchezo huo. Inshallah kesho zaidi ya point 3.
Asante mwalimu, na sasa ni nafasi yenu kuuliza maswali na nitakaribisha maswali matatu kutoka kwenu.
Ya, nimesema kwamba kwa hali ya vijana ilivyo na umuhimu wa mchezo, na ukiangalia ligi kidogo ilivyo tight na ilivyobana, ni kwamba ni game ambayo inahitaji point, kwa maana ya kuhitaji matokeo. Na ukiangalia sisi kwa rekodi, ukimtoa Yanga, timu inaongoza kwa rekodi nzuri kwa mechi za ugenini ni Kagera Sugar. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndio nakwambia kwa hali ya vijana, morali, hakuna tunachohitaji zaidi ya point 3 katika game hiyo ya kesho inshallah.
Swali la pili. Swali la pili wanahabari. Mwalimu, wakati wanahabari wanaandaa swali la pili, zungumza na mashabiki wa Kagera Sugar kuelekea mchezo wa kesho, then tutapokea swali la pili.
Ya, nipende tu kusema kwamba tuko mbali kidogo ya kilomita, kwa maana tuko Dar es Salaam, lakini mashabiki nasema tuko nao huko kwa pamoja popote pale walipo, hata kwa dua inaweza kufikia. Lakini naweza kusema tu kwamba tumekuja tumejipanga kiufundi, tuko ugenini na kila game sisi tuna game plan yetu kwamba ugenini tutacheza hivi, nyumbani tutacheza hivi, lakini kwa game ya kesho wawe na imani na sisi kwamba tuko ugenini tunajisimamia sisi kama sisi huku, lakini imani hata hapa Dar es Salaam wapo mashabiki wa Kagera Sugar Football Club. Kesho waje washangilie timu yao ambayo niseme tu kwamba ina mwendelezo mzuri kwa mechi za ugenini na nyumbani. Na ukiangalia hata rekodi ya hizi mechi kama 4-5 hivi tulifuliza kukiwa na matokeo mazuri, isipokuwa game moja tu ya juzi ya Geita ambayo haikwenda sawa. Lakini sisi wala tunao tuna kauli mbiu yetu kwamba kwa maana ni mwendelezo. Tuna mwendelezo wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwamba kwa sababu tuna malengo katika msimu huu, kuna malengo tumejiwekea ya kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo huwezi kufika kule kwa mashindano ya kimataifa bila kupata pointi katika, na kupata kwake pointi katika mechi hizo ambazo zinakuwa mbele yako. Mechi nyingine, mechi ambayo iko mbele yetu niseme ni dhidi ya Simba kesho, japo tutatambua umuhimu mkubwa wa hiyo timu, lakini hakuna namna yoyote, tunahitaji pointi 3 tu kesho.
Ya mzunguko wa kwanza mliweza kupata ushindi na mnakuja kukutana nao mara ya pili ni kwa Mkapa. Nadhani hesabu kubwa, mbali na kwamba kufikiria pointi tatu, nadhani ni wapi ambapo mtaweza kuwadhibiti wapinzani wenu?
Labda tu nipende kusema tu kwamba kwenye swala la matokeo, mpira huwa hauna historia. Mpira ni wakati uliopo, na pia wanapenda kutumia sentence hiyo kwa maana unakuwa umejiandaje katika wakati huo. Matokeo ya mechi ya kwanza tulijiandaa, ndio nakwambia kwamba tuna game plan zetu kila game, maana nyumbani na ugenini.
Mechi ya kwanza tulijiandaa, tukajua maandalizi tuliyofanya, tukapata ushindi. Kwa hiyo na game hii tutaingia, kuna mipango tumefanya, kwa maana kuna maandalizi mazuri tuliyofanya, na ndio maana nikakwambia kwa hali ya vijana mpaka leo asubuhi ukiwaona ni kwamba itakuwa ni swala tu la mwendelezo, kwamba pale tulipoishia inawezekana tukasogea tukaendeleza pale pale kwa pale tulipokuwa tumeishia katika mchezo dhidi ya Simba Sports Club.
Swali la ziada moja. Yes, karibu.
Ubora wa Simba wamekuweka uwanja wa Taifa ni kama uwanja Kagera amewabana na mkafanikiwa kupata matokeo. Mna game plan tofauti ama mtabana pia?
Yeah. Nipende kusema tu kwamba unajua siku zote ukiwa unacheza na adui wakati mwingine usimpe mbinu. Na hii ni game haijachezeka. Ndio maana nikakwambia tunayo game plan. Kama ulifuatia mchezo wetu wa kwanza utakuwa uliona tulicheza vipi. Kwa hiyo na kesho kuna stage nyingine tutakayoingia nayo. Ndio maana nikakwambia ugenini tuna stage ya kucheza ugenini, tuna stage ya kucheza nyumbani. Wewe kesho tu njoo kama shabiki ushuhudie pale. Utapata kitu fulani mara kwa mara kutaka kujifunza zaidi. Lakini siweke wazi mbinu kwa sababu si unajua wanacheza mambo ya upinzani zaidi.
Asante sana, na sasa tubadilishane viti ili nahodha na yeye aweze kuzungumza.